Ndio bingwa mara 4 mfululizo, na tuliwaambia tutabeba back to back 10 years kama lilivyosema semaji la dunia. Maana kuna msemaji mwingine. Yaani leo ni siku ya mabingwa, hata Ulaya leo mabingwa wanacheza. Kwa hiyo
Mzee Mpili anasema mkae vizuri Kigoma na ngao ya jamii pia anaweza akatibua.
Asante. Huyo mzee Mpili anacheza namba ngapi? Yaani huyo mimi namfananisha na mashine ya kubeti. Alibeti wakashinda, akabeti Kigoma. Na waomba tu Kigoma wasije wakapotea njia, wengine wakaenda Burundi, wengine wakaenda Kongo. Simba si tunabeba makombe, tunampiga mtu kifurushi kule, tunarudi. Huyo mzee Mpili kama anacheza namba 14, yule mzee alikuwa maskini, alikuwa anatafuta umaarufu tu, kaupata umaarufu zeni. Kwa hiyo sisi tunawaambia waje tena, waje kwa wingi Kigoma, waje waliangalie pila biliani, waje waangalie pila gwaride, sawa, waje kwenye nauli ndefu, waje waangalie pila minyama minyama. Sisi Simba ndio mabingwa wa nchi.
Simba swala zima la kombe linalotambulika kuanzia na TFF, CAF na FIFA. Hakuna mtu wote wa kuchukua Tanzania hii. Hata miaka 50, ndio maana tunasema Simba bingwa milele.
Yanga hii
Yanga hii JSM Simba lao kombe lao la ngisi Zanzibar.
Lakini si ndio Yanga ambayo imekufunga tarehe 3 hiyo?
Kufungwa sisi tumefungwa na Masau Bwire, tumefungwa na Prison Sembuse Yanga babu. Kufungwa ni sehemu ya mchezo. Anatufunga leo anagombea nafasi ya pili. Kufungwa kitu gani babu? Sisi tumefungwa sawa, tumefungwa na Yanga, lakini sisi ni mabingwa, lakini nakutana na Yanga tena kwenye kombe la FA Kigoma.
Lakini ndio kofi la mchumba aliumi.
Lile ni kofi la mchupa babu.
Aliumi hilo, aliumi kabisa.
Bigi, tuseme kwamba ndio mwanzo wa kutawala soka la Tanzania Simba.
Ndio maana hata Azam juzi katika ukurasa wao waliandika endapo kama Yanga ataweza kumaliza nafasi mbili za juu. Wanajua kabisa ubingwa una mwenyewe, labda kama ataweza kumaliza nafasi mbili za juu kuanzia namba 2 au 3, lakini swala la ubingwa Yanga alisahau mbele ya utawala huu wa Simba.
Sema naye, sema naye.
Eh bwana, pasi leo kama ngapi hivi?
Bwana, leo pasi ilikuwa kama milioni 5, tujapiga pasi nyingi kivile.
Ah, chana Simba hii, Simba B.
Simba hii hatari kama ninavyokuambia siku zote, isipokuwa leo nimesikitika sana.
Tulia mwanangu sasa.
Asilimia kubwa na Simba wote leo tumenyoa kwapa nywele zote. Tumenyoa zote makwapa nini kwa ajili ya kunyanyua kombe. Sasa tunashangaa hapa kombe lenyewe hatari. Yaani sielewelewi yani.
Ndio. Ni bingwa mara 4 mfululizo. Unaambia nini Yanga ambao wao walikuwa wanatamba kwamba wanachukua ubingwa msimu huu?
Ah, kaka. Unajua hata kama kusoma hujui picha nayo ione, unaona nasema mara 4. Hii sio mara 4 mfululizo. Sisi kwenye 15, 12 hiyo piga ua. Hii yani hapa hii ndio kama trailer, picha lenyewe kama nilivyokuambieni, ukiona maandishi yanapanda juu ujue picha limeisha.
Tunaenda kumaliza Kigoma sasa. Vipi, unaambiaje wananchi?
Mimi nachowaambia tu jamaa zetu wasiwe na wasiwasi na yote kwamba sisi Simba yani sana sana katika miaka 10 inayokuja hii sisi ndio tutakuwa mabingwa katika Tanzania hii. Wao sana sana wasubirie kubebwa tu na sisi kwenye mashindano ya kimataifa tu basi.
Lakini wamesema wanaenda wao, wameanza na Mauya siku ile wamekufunga, wanaenda kule Kigoma nakwambia na kwenyewe utoke.
Kaka, ile silikwambia siku ile, silikwambia ile kofi la mchumba na isitoshe mama mkwe naye alikuwepo uwanjani tarehe 25 ndo ndoa. Sasa na nini kakaangu? Simba sisi timu moja kubwa sana. Sasa hivi si nilikwambia target yetu sisi, jamaa zetu target yao kununua mabasi, target yetu kununua ndege na meli kubwa.
Ukiachana na mechi bingwa mara 4 mfululizo Simba Sports Club. Unaambia nini wana Simba baada ya ubingwa huu?
Hii wana Simba wote wanajua, hakuna mshabiki wa Simba asiyojua. Yaani watu wanajua kwa sababu tuna misimu 10 mfululizo au 8 tunachukua mfululizo. Hao wenzetu sisi watabaki na labda tunajenga kikosi. Tunachukua tena, tunajenga kikosi. Hawajaanza leo hiyo kusema tunajenga kikosi, lazima tujenge timu. Wakifika wanafukuza midunduka, wanaendelea tena kujenga kikosi. Hiyo ndo wenzetu wako hivyo. Kwa hiyo misimu 8 au 10 mfululizo tutabeba.
Wanasema pointi mnachukua kwa wanyonge.
Tunachukua kwa wanyonge na yeye anaacha kwa wanyonge hao hao. Kwa sababu angekuwa na yeye anachukua kwa hao kwa yeye mbabe, angekuwa saizi kwenye ponti yuko mbali sana.
Ubabe anaenda kuonyesha Kigoma anasema.
Subutu. Anazania bonanza hii kama ile wachezaji wameona kama mazoezi tu. Huko tunafanya kweli, tunalitaka lile. Lile tukilikosa lile. Tukilikosa lile. Basi tutasema sisi basi.
Unadhani ushindi wa leo umepunguza vipi machungu ya tarehe 3 yale?
Sisi kushinda ni lazima. Yale machungu ya tarehe 3 yaliishia pale pale, kwa sababu tuliona hata wachezaji wetu walikuwa wanacheza kama bonanza. Kipindi cha kwanza tangu lini? Kipindi cha kwanza Yanga utopolo akaonyesha ball position yuko juu. Tangu lini? Ndio maana tulivyokuja ya pili watu oya mnafanya ujinga huu, ndio wamepambana jamaa wamepaki basi na ya Mungu mengi. Ndio maana kuna kauli inasema ya Mungu mengi, lolote linaweza kutokea. Limetokea lile. Lakini Kigoma unajua wemberu wemberu mwanzo mwisho, tunakwenda kumtafuna. Unajua huyu katupiga konzi. Sisi tunapokwenda kule sasa tunaenda kumtafuna. Ajipange kwa ajili ya kutafunwa.
Mbele ya Mzee Mpili.
Mzee Mpili hana kitu. Mzee Mpili tulikuwa bado tuna mechi hii na ile ya KMC ilikuwa bado. Mzee Mpili angefanya tufungwe hizi mechi zote, alafu Yanga ashinde zote awe bingwa, lakini hakuweza.
Yaani kwanza tunaongelea Simba ambayo imeshika klabu bingwa Afrika, ni Simba ambayo ina viwango vingine. Simba inafanya vizuri, Simba inaonekana. Tumepata ushindi leo dhidi ya COASTAL UNION, lakini ile kosi sio ya kufunga goli mbili. Ile kosi mimi nilikuwa naiona kufunga goli kama 3, 4, 5, 6 kuendelea. Ila tunamshukuru Mungu, ni Simba ambayo imepambana msimu mzima. Umeona matunda nini inaonyesha. Sawa, mtani wangu alifunga ila hainiumi sana. Kichwa malengo yangu mimi yalikuwa ni kuchukua kombe la ligi kuu Vodacom Tanzania Bara, kuendeleza ule umwinyi ambao nauonyesha ndani ya ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Nawaambia kitu kimoja, wapinzani wangu waje FA, alafu kunifunga Mkapa haimaanishi kwamba Kigoma kwamba ule uwanja ndio unaweza kuonyesha nani bora zaidi ya mwenzie. Sio tuzungumzie matokeo nje ya uwanja, tunazungumzia matokeo ya ndani ya uwanja, mpira dakika 90. Kwa hiyo niwaambie kitu kimoja, leo Simba ni bingwa. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, timu imepambana, mwalimu kapambana, wachezaji wamepambana, kila mmoja kwa nafasi yake. Tumeweza kuwa mabingwa mara ya 4 mfululizo. Tunawaambia tunaendelea. Yaani hii sio kwamba inaishia hapa. Tunaendelea zaidi na zaidi. Nawaambia wapinzani wangu waendelee tu kuvaa hivi vijora vyao, waendelee kufanya sare zao zikae vizuri. Sisi ndio mabingwa wa ligi kuu Vodacom, mabingwa wa FA na mbele zaidi na zaidi. Niwaambie kitu kimoja, tunawapenda sana. Sisi hatuwezi kutenga. Ni wenzetu. Sisi ndio mabingwa ligi kuu Vodacom.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.